Hamas imetoa majibu kwa Donald Trump mara baada ya Trump kuweza kutuma vipengele 20 vya kutaka vitekelezeke ili waweze kusitisha mapigano. Hamas ilimjibu chini ya kiongozi wao Bwana Mazruk Sumaznani, anaishi uhamishoni huko Qatar. Huyu bwana yeye anakaa Qatar, hayupo kwenye uwanja wa mapigano, yupo Qatar. Amesema hatuwezi kwanza wamekubali kuwaachia mateka, wamewaachia baadhi ya mateka, lakini wamesema watakuwa tayari kuondoka kuachia utawala ule, ila hawataki kumwachia isipokuwa raia au Wapalestina wenyewe ndio wajiongoze, kitu ambacho bwana Donald Trump hawezi kukubali, kwa sababu kumbuka lengo lao ni nini wale jamaa. Toka mwaka 49 wanaingia katika ile ardhi, lengo lao ni kuokopai ile ardhi, sio kuwaachia wakazi wa pale wamiliki ile ardhi. Na lengo lao hili litaitafuna sio tu Palestina na Gaza, likitoka pale litaendelea. Kuna maeneo yao inabidi wayachukue, ikiwemo Jordan, pia lazima wamege eneo. Lebanoni, Misri tayari washachukua eneo katika mto Sinai, washachukua eneo. Bado Iran kuna eneo linaitwa Isfahan ndani ya Iran, lazima nalo walimege. Kwa hiyo target ya pili baada ya kutoka pale ni Irani. Sasa mpaka saizi hakuna majibu kutoka kwa Trump kasemaje, lakini mimi nilishaongea mwanzo kwamba kuna hatari kubwa sana kwamba Hamas ya leo tunayoishuhudia inatumika kwa manufaa ya Israel. Kuna kila namna, kuna kila ishara za kutufanya tuseme haya. Hamas iliyokuwa chini ya kina Yahya Sinwar, kina Ahmad Yasin, kina Abdul Aziz Rantisi na wengineo wa viongozi waandamizi ambao wote hawa walikufa wakiwa vitani kuilinda Palestine, kuilinda Gaza, sio kukufa wakiwa uhamishoni. Viongozi hawa walikuwa ni wa ukweli, hata vifo vyao wamekufa waliokuwa wanalinda ardhi dhidi ya Wapalestina. Leo viongozi wa Hamas, mtu yupo Doha, mtu yupo sehemu fulani amekaa amejificha, anawasemea watu ambao wanakufa.